Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia neema ya Uislamu. Kwa majina naitwa Aisha Githae kutoka Mombasa. Nilikuwa na ombi moja kwenye nyinyi Waislamu. Niko na watoto watatu ambao ni wasichana, nimeweka katika Tahfidh Quran. Wawili wanasomea Markaz Aisha ambao ni boarding, na huyu mmoja anasoma nyumbani, ni mdogo, akitoka nyumbani akirudi jioni. Hawa wawili ambao wako Markaz Aisha, niko na balance ya hii term ambayo inaisha, niko na balance ya 7200. Na huyo mmoja ambaye anatoka nyumbani akienda madrasa akirudi jioni, inadaiwa miezi 4 na kila mwezi ni 1500. Sasa mimi nilikuwa na ombi langu kwa Waislamu wenzangu, yoyote atakayesikia habari hii anao uwezo wa kufanya hiyo hairati, Mwenyezi Mungu atamjaza jaza yake, kwa sababu katika Uislamu kuna neema tofauti tofauti, mojawapo ni katika kumhifadhisha mtoto Qur'an. Sasa mimi nilikuwa naomba Waislamu wenzangu mnisaidie kwa jambo hilo, kwa sababu nilitiania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba watoto wangu wote ambao wametoka katika kizazi changu wahifadhi Qur'an, ndio na mimi nipate jaza yangu. Sasa nilikuwa naomba mnisaidie kwa mchango huo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nashukuru ndugu zangu katika imani wa TAWHID ISLAMIC Preacher ambao jana niliwapa kilio changu kuhusu school fees ya watoto ya madrasa, na alhamdulillah walisikia kilio changu na wakaeleza Waislamu wenzangu, ambapo saa hii hivi tunavyoongea alhamdulillah watoto wangu wamepata school fees, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na yule aliyejitolea kuwalipia watoto wangu school fees ya madrasa, Mwenyezi Mungu amjaze jaza yake hapa duniani na kesho akhera. La pili, Mwenyezi Mungu amjalie shufaa mahali popote anapoumwa katika mwili wake, Mwenyezi Mungu amjalie shufaa, na tutaendelea kumtilia dua mimi pamoja na watoto wangu na mume wangu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.